Natoka Siaya County, incoming senator wa Siaya County 2027. Hata Oburu mwenyewe ashakubali cause amechoka, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada direct, Speaker. Kwanza nataka kuanza na mada ya Albert, Mr. Speaker. Since Albert, si Albert.
Eh, sawa Melbourne.
Yes, Albert Ojwang. Since Albert akufe, Oria Bim hajatoa remark yake. Na Wakenya wanashangaa sana, kwa nini Oria amenyamaza? Oria bado alikuwa anafanya uchunguzi ndiye aongee. Oria alikuwa anafanya uchunguzi ndiye aongee, Mr. Speaker. Na hii Mr. Speaker, hatutabembelezana hapa. Hatutabembelezana. Hakuna venye hao watu wanaweza ua mtoto wa pekee wa mzazi, Mr. Speaker. Ni kitu inauma. Ni kitu mbaya sana. Mtu anashikwa all the way from Homa Bay. Then analetwa kwa hii ukumbavu inaitwa Police Central, anakufa, Mr.
Mandazi yangu watu wa serikali hawawezi.
Speaker. Hii ni kitu hatutakubali. Hatutakubali, Mr. Speaker, vitu kama hizi hufai kunini. Vitu kama hizi.
Umenunua mandazi yangu, kijana anakula, serikali ndiye anakula.
Ningekuwa usiku wa manane ningeshapiga. Ingekuwa usiku
Ati serikali anakula mandazi yangu.
Watu wa bunge na mandazi.
Enda kwa serikali kubaie.
So Mr. Speaker, watu wako na uchungu sana, Mr. Speaker. Watu wako na uchungu. Serikali iko na uchungu, opposition iko na uchungu. Lakini moso opposition iko na uchungu, Mr. Speaker. Na hii kitu tusiweke siasa mingi kwa kifo, Mr. Speaker. Tumeona venye Baba Ojwang analia, Mr. Speaker. Ni kitu ya uchungu. Ni kitu ya uchungu sana. Sisi maactivists, one day hata kama tutakufa, lakini itajiandika kwa Bible, tulikuwa tunajaribu kupigania nchi yetu ya Kenya. Watu wamechoka. Hakuna venye mtu anatolewa Homa Bay, then mtu anakuja kukufa Central Police Station. In fact, Central Police Station inafaa kufungwa by now. Ifungwe.
Makna ka dakika achiel aket ne speaker gir.
Police station mtu custody, mtu hafai kukufia. Hafai. Hata iko kwa law, hafai. Then mtu amekufa bado Central Police Station, bado Central Police Station ina react, inafanya kazi. Sisi wa Kenya tumechoka.
Wa serikali wakule kwa
Moso Wajaluo ndio wanakufa kwa hii serikali ya William Samoei Ruto.
usijaribu.
So mimi nataka kuambia Baba Ojwang, siku hizi hakuna justice. Siku hizi hakuna justice. Sisi wa Kenya ndio tutadili na hao watu perpendicularly. Tutadili na hao watu vilivyo. Hakuna venye mtakuwa mnaua mtu, a innocent boy who graduated. Aligraduate. Alikuwa anataka nothing but to change the life of his father and his mother. Lakini kuchange maisha ni kuuliwa kama paka, kama nyama. Nataka kuambia Eliud Lagat ya kwamba wewe pia umezaa, ndugu yangu. Wewe pia umezaa. Na the moment huyu mtu amekufa kwa oda ya mkono yako, wewe pia hautakuwa na maisha mazuri. Ama mtoto wako hatakuwa na maisha mazuri. Hii haitaenda in vain. Hii umeua hadharani, umeua. So mnataka tuame tuende Uganda ama tuame tuende Zanzibar, na Kenya ndio nchi yetu. Nataka kuambia huyu nani mwenye amekufa, Albert, tengeneza mbinguni. Kuna watu wenye wakikuja huko, piga kofi warudi. Piga kofi. Mtu kama Eliud Lagat hata ishi for long, mimi nawaambia for free. Hata ishi for long. Haezi chukua maisha ya mtu, maisha ya mtoto mdogo, nadhani yeye aishi for long. Hata Mungu mwenyewe hawezi msamea. Hey, kuna ugonjwa mingi, kuna kwashiorkor, kuna rickets, kuna diarrhea, anaweza kufa na hizo. Watu wamechoka. Watu wamechoka. You will not stay for long, my brother. You will not. Lazima you come out clearly and state and tell us as Kenyans. Ni nani ameua huyu Albert Ojwang? Nani amemuua? Nani amemuua? Then munachukua kama Oria ni mjinga, munasema huyu jamaa venye mulimpeleka police station eti ameanza kujigonga kichwa tung tung tung. Kwani ni mwendazimu? Na angekuwa mwendazimu si angepelekwa pale Mathare? Bwana, mwache kupima watu matako bwana. Sisi tunawaambia hii serikali ya William Samoei Ruto, kuna vitu zenye zinafanyika kwa hii serikali na hatutaallow. William Ruto as a state unafaa kucondemn vitu kama hizi. Tuko na maviongozi wakubwa kubwa wakina Raila Amolo Odinga, Vitu kama hizi mcondemn. Nimeshangaa sana kitu ilifanyika juzi, sijui jana. Mtu ana tweet leo. Ni kama yeye alikuwa ameshiba sana amelala, hakukuwa anajua.
So, Mr.
Na tukiongea vitu kama hizo sisi ni wabaya.
Speaker, Mr. Speaker, a question. Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Shifter nini ba?
I rise on a point of a question, Mr. Speaker.
Akuje ndani.
Will you compel the spokesperson?
Kuja kuja.
You have to compel for the benefit and the tempo of the debate, Mr. Speaker. I want you to compel the member of parliament to reread Raila Odinga's statement as per yesterday through his aide. Then he made a statement today in the morning. That is number one.
Ametaja mtu.
Hapana, hajataja, because that is not his work.
Anasema huyu vile ameongea kwa statement yake, ametaja mtu.
Ametaja Raila Odinga.
Hajataja.
Ametaja Raila Odinga ati anaongea leo.
Hajataja. Ah, hajataja jina.
Amemtaja. Ametaja Raila Odinga.
Hajataja jina.
Ametaja.
Ametaja Raila Odinga, ametaja.
Hajasema jina.
Unless you people you learn
Hajasema jina.
Oh, kama unaongea juu ya Raila basi.
through the wind.
But malizia Kasongo.
Hajasema jina.
Number two.
Kasongo ndio shida kwa hii. Kuna point uko nayo.
Number two, Mr. Speaker. That is not even Raila Odinga's work. That is
Order, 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 order.
for the investigation. Is not Raila Odinga's work to do the investigation and bring the killers to book. That is the function of the government through the police. Let them do the investigation. Kuna FBI wanaweza fanya forensic investigation, walete the killers to the book. Raila Odinga making a statement, it was just a statement to urge the government to act swiftly upon the killers who killed Albert. Please be corrected and be guided. Or else, Mr. Speaker, expunge his point, Mr. Speaker.
Thank you very much, Mr. Speaker. Mr. Speaker, unajua Mr. Speaker, kwanza hao watu wanauza hapa uji Mr. Speaker, hatufai kuallow Mr. Speaker. Mtu akishakunywa uji yake anasikia vitu opposite. Mr. Speaker, mi sijasema,
Mr. Speaker.
Order, order, order.
Mr. Speaker, sijaita jina ya mtu Mr.
Order, order, order.
Speaker. Sijaita jina ya mtu Mr.
Order, order.
Speaker.
I continue debate.
Yes.
Continue debate.
Thank you very much, Mr.
Mr.
Speaker.
Speaker.
Sijaita jina ya mtu.
Umekunywa uji?
No, I hope the member is not
Nimesema not you,
It's not addressing you.
referring to
not you.
Eh.
me because I'm not drinking juice.
Yeah.
Hata mimi nimekunywa uji. Mr. Speaker, Mr.
Order, order, order.
Speaker, sijaita jina ya mtu Mr. Speaker. Nimesema there are some leaders in our country today ndio wanatweet ya kwamba kitu imefanyikia Albert sio kitu mzuri. Yet hiyo kitu ilifanyika juzi Mr. Speaker. That is what I'm condemning, Mr. Speaker. Na ninataka kushukuru maviongozi wenye walijitokea mapema mapema wakacondemn kitu kama hii. Babu Owino is the first person, Mr. Speaker. Alicondemn na opposition, Mr. Speaker. Karen Nyamu alicondemn, Mr. Speaker. And appreciate such people, Mr. Speaker. We need such leaders, Mr.
I want you to talk about million
Speaker. Leaders who cares about Kenyans, Mr.
Gladys Wanga.
Speaker. Hatutaki wale maviongozi wenye wanaona tu wanajipendekeza kwa watu wakubwa, Mr.
Mr. Speaker, the member is partisan.
Speaker.
Hata member, order, order.
So, yeah.
Hata member anaongelea Karen Nyamu. Ukiangalia statement ya Karen Nyamu.
The member is partisan, Mr. Speaker.
What?
Member, uliona statement ya Karen Nyamu?
Yes, Speaker.
Alisema nini?
Mr. Speaker, Karen Nyamu alisema vizuri. Mr. Speaker, you know, don't just echo kama hujasikia.
Tuambie vile alisema.
Mr. Speaker, Karen Nyamu alisema ya kwamba statement yake ilikuwa clear ya kwamba wale wenye walikuwa wanakuwa abducted huko wanapatikana kwa disco matanga, mulikuwa mnasema walikuwa wanajiabduct. Yakini ya huyu Albert alishikwa na mapolisi, Mr. Speaker, akapelekwa Central Police Station. Amekufa aje? That's the statement of Karen Nyamu. Wewe utakuja useme yako.
Order, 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 order.
Wewe utakuja useme yako.
Endelea. Malizia.
So, Mr. Speaker, thank you. So nikimalizia Mr. Speaker. Quiet.
Is it in order for a member to mislead the house?
Nikimalizia Mr. Speaker. Central Police Station by now should be closed, Mr.
Tafuta hiyo statement.
Speaker. Central Police Station should be closed. Na hawa watu wanajiita ma DCI wafai kukua kwa nchi yetu, Mr. Speaker. Kama hawa ndio wanaweza tuua na hawa ndio tunadhani wanaweza tuwekea protection, then there's no need of having DCI. There's no need of having OCPD, DPD. Hakuna haja ya kukuwa na watu kama hawa, kwa sababu watu wanatuua na hawa ndio tunadhani wanaweza tuwekea protection. Tunaambia William Samoei Ruto, shuffle all those cabinet, shuffle. Watoe wote kwa hizo chair. Kwanza huyu Eliud Lagat ashikwe. Eliud Lagat ashikwe. Kwa sababu hakuna venye anaweza toa order mtu ashikwe Homa Bay.
Then Homa Bay kuna macells, Homa Bay kuna court.
Na gari ya serikali.
Kwa nini hakupelekwa cells ya huko Homa Bay ama court ya huko Homa Bay?
Swali ni hiyo sasa.
Then munamleta hapa Central Police Station, munamuua. Mtu tu alikuwa anategemewa na baba yake, mama yake, amekufa hivyo, amewacha wazazi wake ina dark space. Mutalisha wazazi wake, mutalisha bibi yake. Nataka kuambia, if you live by the sword, you will die by the sword. Na sisi wenye tuna oppose hii government tunaombanga Mungu tukiamuka.
Sema Bin Laden.
Hata leo ukikufa, ukiua Oria, sina haja na maisha hata kuishi, Mr. Speaker.
Utakula
Wacha nikufe, tukikutana huko Mr. Speaker, ukikuja mbinguni na kuuliza ulikuwa opposition namba serikali.
kule ng'ombe
Kama ni serikali rudi, unaenda kwa shetani.
kwenyu,
Kama ni opposition, mimi mwenyewe nitakufungulia njia ya kuingia, kwa sababu tumechoka.
kule kwenyu.
William Ruto, tumechoka. Angalia serikali yako vizuri, watu wanauliwa, and this should be stopped with this government. Thank you, Mr. Speaker.